Okay, Grace, ndo ujue mi niko serious na pia nimekuwa nikimaanisha kwa mambo yote yenye tumeongea hapa. Kwa leo nimekuja na gari, na hiyo gari nimekuja nayo nilichukua na mkopo, nilichukua na loan, naendelea kuilipa but niko almost kumaliza. And kuna gari nyingine pia niko nayo but hiyo iko kwa nyumba, nimeacha nyumbani. Iko na shida ya engine, kuna some parts kwa engine zinafaa kukuwa zinakam ndo ibadilishwe ndo irudi kwa barabara. And then kuna hiyo pikipiki yenye iko Mombasa with my brother, I'll make sure imekuja. Kuna pia nyumba nilikuwa nimenunua, niko na documents zenye ni legal documents ya hiyo nyumba, nita make sure nimezileta. Niko na shamba pia nilikuwa nimenunua na pesa ulikuwa unanitumia, iko mahali pia. Zote niko na legal documents, ziko na stamp za serikali na za lands, niko nazo zote. Na ndo ujue mi namaanisha, leo nimeamua kuanza na hii gari yenye nimekuja nayo, nikurudishie. Hizo zingine nitakurudishia zote, pikipiki, manyumba, magari, shamba, mpaka bank accounts zenye niko nazo zingine bado ziko na pesa. Ndo ujue namaanisha nikisema a fresh start, ujue namaanisha nini. Nataka nianze maisha yangu mimi mwenyewe, yenye nitang'ang'ana mimi mwenyewe, yenye haina wizi yoyote ama haina mazingaombwe yoyote ama wizi. Nataka kuanza maisha mpya. So nimedecide nitaanza kukurudishia vitu zako zote. Okay?
But bro, unajua kitu ya kwanza, hii story ya kurudisha mali si ati unarudisha sababu unataka. Unajua hivyo?
Narudisha kwa sababu nataka, because nataka kwanza ni nani atarudisha mali? Ni nani anaweza rudisha mali bro? Kama sikuamua. Sijasukumwa na mtu, ni mimi mwenyewe nimeamua. So that nimprovie mi sina maneno na nataka anisamehe. So
Unajua kitu ya kwanza, daktari mara ya mwisho wakati tulikuwa na daktari alisema amekupea siku 4 utatutafuta, na yenyewe kunitafuta umenitafuta. So kwa upande wako wewe unaona nikaa ni kitu tu ya kawaida tu, umekuja uone nini. Wewe nikuulize, ukiwa on your senses unaweza rudisha hizo vitu zote?
nimeamua, sijasukumwa ama unless kuna mazingaombwe, lakini mi mwenyewe nimeamua. Na maybe hata akiwaambia hivyo, juu hao ni watu wanajua kuforfeit vitu wanajua. So maybe hata akiwaambia hivyo ni time nilikuwa nafikiria, alisoma akili yangu. Juu hiyo time nimekuwa nikifikiria since nifanyiwe zile mambo huko kwa mamake Grace. Nilianza kufikiria tu hizo vitu juu niliona kama sitarudisha hizi vitu bado mambo itaendelea kuniandama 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 kila wakati. So ni kitu nimekuwa nikifikiria na niliamua, na that's why nikakupigia simu uje. Yeah.
Okay, well and good Grace. Shika hizi.
Na nyumba daktari alitaja, akasema mahali iko haijamalizika. Sijasikia ukitaja mahali.
Okay, hiyo nyumba sijaitaja because ni nyumba yenye nimekuwa nikiinvest na mimi na huyo my wife mwenye tunafanya naye harusi soon. So tumekuwa tukiinvest naye, that's why sijataka kuitaja hapo kwa hiyo belongings pia.
Ulikuwa na nguvu like unakula pesa ya mwangu na yangu pia, ulikuwa na mwanamke mwingine. Kwani umerogwa? Ama wanaume ukuanga hivyo ngidini, mimi sijui juu we. Yaani kwa hiyo duration yote ako na watu watatu at the same time kwa life yake.
Jamaa alikuwa na bank account tatu.
Na wote unasikia ati bibi kuna venye amechangia kwa hiyo nyumba. Sasa kwa hiyo nyumba hakuna pesa yangu, that is. Hivyo nataka kusema.
Okay. Pia mi niko na, unajua vizuri niko na kazi, niko na biashara.
I know, but nimeuliza swali, swali simple. Hakuna shilingi yangu iko hapo.
Yeah.
Hata kama ni ile kidogo ama hiyo.
Maybe somehow inaweza kuwa but a very small amount.
But pesa mingi yenye nimekuwa nikiinvest hapo ni ya kutoka kwa biashara zangu zenye my wife ana manage. So that's why sijaitaja hapo.
Kwa hii dunia usipokuwa mjanja huwezi kuwa tajiri. We.
So
So umekuanga na mwanamke bado hii time yenye umekuwa ukikuja unarudi, amekuwa kwa life yako bado.
yeah, and Gidi, I think hata Gideon nilikuwa nimemwambia ile time akisema mambo ya DNA, tukiongea mambo ya DNA nilikuwa nimemwambia
Bado ukasikia huyo hakutoshi ukaingilia madhe.
mother iko intentional, nilikuwa nataka tu kidogo na hizo mambo.
We.
But Grace, tusiongelele hizo vitu sana, nimeachana nazo.
Unajua unaona ni vitu simple kuangalia kwako juu ni wewe ulikuwa unazifanya, unaona kila kitu inafaa kuflow.
Mi naomba tu niende nikukabidhi hiyo gari, and then from there nitapanga yes.
Na sasa hii gari unasema unikabidhi, kuna ingine umesema iko na shida ya injini sijui nini.
Yeah, hiyo iko home, nimeacha nyumbani.
Sasa
Yes.
Hii ingine ni yenye iko kwa nini, kwa hiyo nyumba ya Mama Grace, hiyo
hii nayo iko na
Yeah, hiyo yenye iko hapo, hiyo ya
ya red.
so imeharibika.
red, yeah. Iko na shida ya spare parts kidogo tu, si ati imeharibika, iko na some spare parts zenye haziko Kenya zinafaa kuwa imported from Japan. So ndo nimekuwa nikijaribu kushughulika ndo nione huyo broker venye ataleta hizo spare parts. So bado sijamaliza, but iko pia, niko na legal documents, kila kitu ziko.
Na hii yenye unasema nayo pia kila kitu iko sawa.
Yes. Na hiyo iko sawa, ya nilichukua na loan, bado naendelea kulipa.
So unataka kunipea gari mimi niendelee kulipa loan, hivyo ndio unataka kumaanisha? Si umalize loan ama bado utakuwa unalipa mimi nikiendesha? Si hata mimi umekuwa ukitumia pesa yangu bado mimi nikifanya kazi.
Nitalipa. Nitalipa mara.
So mimi nikuwe na furahia wewe ukilipanga tu.
Okay, what I'll do, nitailipa mara moja. And then wewe endelea kuendesha gari.
Wewe utakuwa umefanya kazi poa juu mi sahii
Yeah.
So
sitaki kitu inanipea pressure.
hiyo gari yenye hii gari yenye unasema bado iko under kampuni.
Hii yenye ya loan, hii ya loan bado iko under kampuni kwa saa hii sijapata hata logbook.
So per month unalipa pesa ngapi?
Per month nalipa 40,000.
40.
Yeah.
Hiyo si ni mzigo ingine. So ile yenye iko kwa nyumba hiyo haina deni.
Hiyo haina deni, ile nilinunua cash, lakini
Ina deni lakini imeharibika. So bado inahitaji pesa.
Hey, maajabu.
Na hii sasa ulikuwa umebakisha duration ya kulipa inatoshanaje?
niko na nimebakisha around, juu ilikuwa gari ya 3 point something, 3.4, nimelipa, nimebakisha kama 1.4, nilipa hiyo tu, nimebakisha 1.4.
Sasa
Kwani ni gari gani hiyo ya 3 ni 3M bro?
Ni Mazda tu.
Mazda.
Ni Mazda lakini sababu ni model poa. Yeah, ni model poa.
Hey, hebu naweza tamani kuiona. Hebu si ni
But sasa unajua ni ya loan,
but unajua inategemea ni Mazda gani, ni Demio ama ni CX-5 ama CX nini?
so unajua wase wa loan wanakuwaga hivyo. Huwezi nunua gari au wameenda kununua gari wanakuuzia, so si lazima watakula interest yao.
But unajua kuna ile calculation yenye unafanya unapatanga gari zingine ukichukua hapa month unaongezea like 10K.
uone kama umenyang'anywa ama bado.
So kama ni umesema ni
Ni ilikuwa 3.4.
3.4.
Yeah.
Eh bro, hapo zinikaa uligonga.
Unajua lazima angegongwa.
Gari umesema ni Demio.
Yeah.
Lazima angegongwa Gidi juu hata pesa alikuwa anaenda kutafuta naye hakuwa ameifanyia kazi.
Hey.
That's why hata angeambiwa hata 20 20M angepeana labda.
Eh, watu wangu bwana mi
Juu anajua si pesa yake, alafu pia alikuwa anajua analipia na pesa ya Grace bado akiendelea kufanya kazi.
Eh.
So haikuwa inamuuma.
Ai, lakini hata kama watu mi mambo na magari najua vizuri sana. Hata naweza kuendea gari Mombasa na nikuletee Nairobi. Kitu yenye siwezi fanya ni mambo na kuimport. Hiyo inakuanga somehow tricky. But bro, Demio unauziwa aje mita 3?
Nilikuwa nataka gari hiyo time haraka haraka, nikapata broker wangu akaniambia kuna gari already iko, so ndio akaninini.
Aligongwa na that's why namwambia yeye alipe tu hiyo 1M imebaki. Mi sitaki gari ziko na madeni, sitaki kitu sahii inanipea stress juu I think nimepitia mambo ya kutosha.
That's why nimesema nitailipa mara moja nimalizane nayo. Nikihandover gari, nikikupatia hiyo gari na logbook. I think Kesho kutwa ama kesho nitashughulika ni make sure nimelipa niende logbook, then nikulete logbook, but mi nilikuwa nataka uende na gari. Nataka uende na hiyo gari, mi sitaki kwenda nayo. Yeah. Ndio ujue namaanisha na mambo yenye nasema.
Mi naweza tamani kuona hiyo gari ya 3M Demio. Watu wangu hamsikii kuna pahali mtu alipigwa kiboko. Demio 3M bwana.
Acha apigwe kiboko. Si hata yeye amekuwa akipiga watu viboko huko. Unajua?
So Grace, umesema Bashir utaand over gari.
Yeah.
Bado hatujaiona.
Nilikuwa nimepark somewhere pale kwa entrance, tukiingia iko place poa, tutaenda muione tu.
Na So niko na swali.
Yeah.
Hiyo ni gari umerudisha. Na I think si itabidi tena umpe ma documents venye sijui ilikuwa inalipwa nini, kampuni yenye ilini.
Yeah.
Pia lazima ufanye hizo matransfer, uwapigie wenye walikuuzia, waambie saa hii gari itakuwa itoka kwa jina yako inaingia kwa huyu.
Kampuni.
I think hizo ndio process zenye zinapaswa kufanya, ndio kwa system yao wakae wakijua gari imetoka kwa jina yako imeingia kwa jina ya Grace.
Yeah, hiyo yote nitafanya. Yeah, yote nitafanya. I think tukishamaliza the meeting nitapigia majamaa ni waanze process mapema ya hiyo documentation ndo ni coming 2 days akuwa amezipata.
Aya. Aya, kitu ingine mi utanipea mpaka hiyo nini, utanipea mpaka namba ya place ulichukua,
Okay.
ni wa conduct. Kitu ingine, kuna hiyo pikipiki umesema mali ya Grace, mi nataka ni make sure mali ya Grace imerudi yote.
Yes.
Pikipiki nayo umesema iko wapi?
Oh, pikipiki iko Mombasa. Nilichukua ni my brother, nilichukua nikampatia because before ninunue hiyo gari nilianza kununua pikipiki. So after nimenunua hiyo gari ya kwanza yenye iko home, hiyo ya cash, ndio nika hand over hiyo pikipiki kwa my brother ya aitumie since yeye hakuwa na gari, yeye ako na bike. So nikampatia aitumie as a brother. But pia hiyo documents mimi niko nazo na nilinunua cash, nikiitaka nitaichukua na niilete irudi kwa Grace pia. Yeah. But pia iko sawa.
So uko sure brother yako atakubali hiyo pikipiki nini?
Yeah.
Unaweza mpigia sasa hivi umwambie pikipiki unataka ikuje Nairobi?
Yes. Yeah.
Hebu kwanza tuende tuone gari sababu.
Okay.
Mungu. Acha tuende tuone hiyo gari ya 3 million.
Tuende tuone sasa.
Watu wangu, yeah. Wacha tuende tuone hiyo gari ya 3 million, alafu tuone venye mambo itakuwa. Grace.
Yeah.
Acha tuende tuone hiyo gari sababu watu wangu eh.
Yeah,
Bashir, upigia brother yako saa hii nini?
Yes.
Anaweza kuwa anasema anapewa na kumbe hata yeye amejishindia.
Si ndio? Amekaa na hiyo pikipiki for long?
Kama I think anamaliza hii ya sasa. I think yeah.
Sisi ishakuwa ishachoka na barabara.
But inategemea venye
Ni pikipiki poa, ni strong, ni pikipiki strong na ni pikipiki ni sport bike. Ni pikipiki poa na inaenda service. Yeah, na tuna change spare parts kila time ikihitaji.
Aha.
So gari ndio ile, ndio gari nilikuwa nawaambia.
Wewe. Watu wangu kujeni niwaonyeshe Demio ya 3 million.
So
Wa
Hapa alinyoroshwa.
KDL.
hiyo ndo gari. Naiona si namba ya zamani, namba ya saa hii.
PSV.
Unaweza ifungua uiangalie, si venye iko ndani. So
Director kuja hapa.
this is the car.
He? Inaitwa Demio.
Yeah.
Lakini hapa mayo
So hiyo ndo the
Grace, shika hapa. Nikuchukulie mnyama yako.
Ah,
Before to hand over. The mnyama.
So Grace, hii ndo gari. Unaona hapo venye iko smart ndani.
nimeicheki.
So kwa hivyo
Nimeiona pia. Iko fiti.
angalia the other side. Insurance iko sawa, imelipiwa till next year.
Okay.
Haina shida yoyote, haijai chenchiwa kitu yoyote hapa ndani. Venye nilibuy iko hivyo mpaka wa leo sijawahi change. So mi nimeamua ku hand over hii gari since ni mali yako, ni pesa yako ndio ilinunua hii gari. Mi nimetaka nikurudishie ndo usije ukasema ati oh, hapana. So mi nimeamua ku hand over gari, kila kitu.
Hiyo ni poa.
So this is the key,
Oh, thank you.
and then hizo documents nitashughulika before the end of this week.
Yeah.
Ya nitashughulika ni make sure nimeprocess, and then the remaining balance nitafanya transfers. Hiyo 1.1.4 nita make sure nimemaliza before the end of this week, so that when you drive, you drive ukiwa sawa. Endelee, ni mali yako, it's your property now.
Watu wangu eh.
All right.
Grace, ingia.